Kipindi fulani bana nilikuwa ndo nimemaliza ile sasa form 6.
Mm.
Naenda chuo. Nikatembea na binti mmoja hivi. Nyumbani pale kwetu kuna mashine ya kusaga na kukoboa na nini, kuna biashara biashara pale. Sasa kuna binti akawa naye anauza pale mazao, nafaka. Mrembo hivi. Mimi jana tu nikatembea naye. Sasa nimefika chuo mwaka wa kwanza. Yule binti ananitumia message, wewe una ujauzito.
Mm.
Mimi kwanza kwa sababu yule binti, mimi kwanza sikuwa na plani naye. Nikaona mbona nataka kuniharibia tena maisha.
Mm.
Muuza mahindi tena.
Unasikia bana?
Mm. Story inamuhusu vizuri.
Yeah. Nikaenda. Niko mjini shule mwaka huu.
Mmoja.
Mshikaji wangu mmoja sasa, rafiki yangu sana ambaye alikuwa anajua ule mchongo, nyumbani hajui chochote. Mama, baba, babangu alikuwa ni mkali balaa. Mimi nikasema hii story ikifika nyumbani hivi inakuwaje? Lakini sasa nikajua mama akijua atasema wewe binti, wewe jifungue tu mtoto tutamlea. Nilikuwa naijua.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naiogopa sababu ile binti mimi sikuwa kiukweli.
You had no plans with her.
Mimi sikuwa na plan naye kabisa, na yani nilikuwa nakuja mjini nimeshakuja nimeshakutana na girlfriend mwingine, nilikuwa nasema mbona inakuwaje?
Eh. Mm. Exactly. Mm.
Sasa ikaenda bwana, rafiki yangu akanidanganya, kumbe ile hela anaitaka yeye. Akabana, sikiza wewe tuma hela mwanangu, mimi nimpeleke udogo nini akaboti.
Ah.
Mimi nikasema kweli, nikasema lakini bwana, mimi nikaogopa, si anaweza kafa na nimejua afu pia sio sawa kisheria.
Mm.
Nikasema inakuwaje? Basi jamaa akakoma koma, wewe nitumie mwanangu. Mimi nimalize kipengele hiki.
Ehe.
Basi mwanangu nikachukua hela yangu pocket money nikatuma kama 100 fulani. Miaka hiyo zamani 100 hela nyingi sana.
Ehe. Ehe.
Kaenda bwana. Mimi nikajua jamaa anachekia bwana kipengele kimeisha nini fresh. Kumbe bwana yule jamaa hela ameitumia yeye tu. Yule binti kule tumbo linazidi kukua.
Kukua.
Alafu sasa mimi nimemblock kila mahali yule dada.
Ah.
Sababu alikuwa ananipiga simu niko na huyu mwingine huko town. Kwa nikamtia tofali.
Mm. Da.
Mimi nimekaa nakuja kupata taarifa. Mama sasa ndo taarifa imefika pale sasa nyumbani. Ameshajifungua yule mtoto.
Ah.
Mama anapata taarifa kwamba yule mtoto mjukuu wako. Mimi mama kanipigia simu kabla kwanza mama, yes, mama kanipigia. Baba hajaniambia chochote. Baba akakimya, yani anaongelea vitu vingine aniambia chochote. Mimi mama kaniambia nasikiliza bwana. Hebu niambie mwanangu, huyu mtoto ni wa kwako? Nikasema mama, mimi mtoto kwa ni wa kwangu, sina hakika, lakini kutembea naye binti, nimetembea naye, lakini kwa mahesabu ambayo mimi nimetembea naye siku zile nikiangalia na namna ambavyo huyu mtoto amezaliwa, naona kama sio wa kwangu.
Yeah. Eh.
Nikipiga hesabu zangu naona hapana, yani kama ingekuwa kweli ni ya kwangu, huyu angezaliwa labda mwezi fulani.
Eh. Mm. Ehe.
Kwa mahesabu yangu nikapiga vile. Mimi kiukweli moyo wangu kwa mzito sana. Nikawa naogopa nilikuwa na nyumbani. Nimechukia kabisa kwa sababu yule mtoto akafika sasa hatua akawa amekua, akiwa akipita pale. Mimi ni mama, usimchukue mtoto, ukimchukua mimi sihusiki.
Mm.
Mama bana, kumbe yule mtoto akipita pale wale wanamwambia nenda kwa bibi yako, kale katoto kanaenda pale.
Mm.
Sasa mzee akawa anamwangalia sana yule mtoto. Kila akimwangalia sasa, huyu mtoto kweli mbona hafanani na yoyote hapa?
Mm.
Mimi sasa nikajikaza nikasema mama, sikilizeni, hii hali mimi inaninyima sana raha bwana. Mimi nakuja natoa hela.
Mm.
Nitajiminya, niko chuo sasa mwaka sijui wa tatu hapo. Nenda kuna mahali nimepata kibarua nataka kuona vijifu na hela.
Mm. Mm.
Nikasema nalipa. Kipindi hicho DNA ilikuwa unapima kwa 100,000 kwa kila mtu. Kama ni mama unatoa na yani wanapima wote kwa 300,000.
Mm. Mm.
Mimi nikasema mimi nitatoa hiyo hela. Kaenda bwana. Tumefika kule nyumbani. Soma hapa tumetoka sasa tunaenda zetu Mwanza kwa mkemia mkuu kupima hiyo DNA.
Ah.
Gari hii tumekaa, huyu mwenye mwanamke amekaa hapa na mimi nikaa hapa, baba kule, mama sijui hivi. Hapo hatuongeleshani. Mimi namwambia tu wewe unakwambia utazalilika wewe.
Ehe.
Wewe unazalilika na tukaenda basi tukapima. Sasa ile majibu huwa hamruhusiwi kuchukua nyinyi.
Yes.
Anatakiwa ende akachukua mwanasheria.
Mhm.
Ambapo mkitoka pale kupima hamchukui namba ya mtu yoyote pale kwa ofisi ya mkemia mkuu.
Mhm.
Kwa hiyo sisi tukapima, mtoto akapimwa, mama yake akapimwa, mimi nikapimwa. Tukamwambia nendeni, mtaachia namba zenu za simu hapa.
Mm.
Bwana mimi nimeshakaa nimesahau. Baada majibu yalikuwa yanachelewa sana kipindi kile. Ilikaa kama baada kama miezi 11 hivi ndakatoka.
Mm. Yoga inachukuaga muda eh?
Lakini siku hizi ni faster. Zamani sijui ilikuwa aje inakuwa hivyo.
Mm.
Bwana majibu yakatoka, nikampigia mshikaji wangu mmoja mwanasheria anaitwa fulani, nenda akachukua, kaenda anapewa bahasha ambayo hata huwezi ukaichana.
Mm.
Yaani ukichana ndo yani huwezi ukaichana ile barua.
Mm. Yeah.
Basi kwenye kuifungua natakiwa pande zote mbili ziwe. Upande wa mwanamke, upande wa kwetu na mimi.
Do.
Baba nikapanda gari kutoka Dar nikaenda mpaka tena kule.
Uh-huh.
Yakachanwa yale majibu.
Uh-huh.
Wanaanza kusoma. Sijui nini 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 negative. Si nini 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 negative.
99%. Uh-huh.
Yaani kitu pekee ambacho nilikuta mimi nafanana na yule mtoto ni kwa sababu mimi na yule sio, yani sio labda Simba, sisi ni binadamu. Yaani sisi wote ni binadamu. Ndio kuna hicho tu ambacho kwamba hawa ni binadamu wote. Kwa hiyo yule mtoto nilikuwa nimepigwa hakuwa kwangu kabisa.
Eh. Ah.
Na uweze mimi hiyo miaka yote mitatu alikuwa yuko pale home, Anahudumiwa na kila kitu. Sasa mimi nikamwambia mama, huyu mtoto mmeshamchukua hapa.
Eh.
Sasa mnamtoaje?
Eh.
Sasa baba sasa sio kwako, kwa sababu hapa sisi tukisema tukae naye kuna baba atanyimwa haki.
Mm. Eh.
Kwenda kwa hivyo.
Ah, I say, hiyo bonge la story I say. Pole sana.
Kwa hiyo ikawa lakini uweze mimi kiukweli, afu kitu ambacho nimejifunza Seche na Peti.
Eh.
Wazazi wengi wanakataa watoto kama yani mwanamume ambaye anamkataa mtoto au anakuwa na kigugumizi, ni kwamba unakuta yule mwanamume hakuwa na plan yule mwanamke au hakumpenda yule mwanamke.
Mm. Yeah.
Ukiona mtoto wako mzazi mwenzako baba kabla baba hampendi, akukupenda.
Yeah, that's an issue.
Ukimpenda mwanamke huwezi ukamchukia mtoto wako.
Mm. Of course, of course.
Haiwezekani. Tena wanaume ukiwa wamependa.
Black and white hiyo.
Iko hivyo kwa sababu mwanamke unampenda, kwa nini umreject mtoto wake?
Eh. Ah, lakini tuishie hapo hapo Ngoto.
The Bantu, The Bantu.